Yes, tuko hapa na this MC Wamaji na leo tuko hapa final ya remarks ya game ya leo ambayo ni KARWA City against Alcor. Nataka tuongee na our coach wa Karwa hapa atuweze kutueleza mnapanga vipi ama games ziko vipi kwa leo. Yes. So tueleze leo tunategemea nini ama tunatarajia nini leo?
Majina ni mkufunzi Wesonga Kenneth. Mimi ndio head coach wa timu ya Karwa na tumekuwa prepared tangu mwezi jana, na tangu hii tournament ianze timu zilikuwa mingi na tumeng'ang'ana at least kutoka group stages tulikuwa na timu 32 na we are the best too, so tumejaribu sana, tunashukuru Mungu na pia nashukuru wachezaji wangu kwa kucheza kulingana na maagizo na pia kupata kupeana matokeo ambayo inahitajika. So kwa leo tunakutana na Alcor ambao pia ni mabingwa pale awali na sisi ndio wabingwa, ni kama wabingwa watetezi tulichukua Januari. So tunataka kuona nani ataibuka mshindi achukue mara ya pili dhidi ya mwingine. So ni game ngumu, lakini nitajaribu kujikaza na vijana wangu ili tupate kupata ubingwa.
So tunajua wakati mwingine mlikuwa mmeingia kwa final na ukilinganisha final ya last time na hii unaona itakuwa vipi? Itakuwa ngumu, itakuwa rahisi ama ni mboga kweli?
Mwaka jana tulicheza final, tulicheza dhidi ya timu ya hapa Msaimir na ilikuwa game ngumu sana. Tulipata kuibuka washindi kupitia kwa mikwajo za penalty, lakini leo nitajaribu kuavoid penalties ili tupate ushindi mapema kabla penalty, kwa maana tukifika kwenye mikwajo za penalty huwezi ukajua nani ataibuka mshindi. So tutajaribu tupate ushindi mapema kabla tuende kwa mikwajo za penalty, na kama tutalazimishwa kwenda kwa mikwajo za penalty basi itakuwa ni hivyo, na naamini wachezaji wangu watapiga vizuri, na pia goalkeeper niko na yeye mstaarabu atapata kutupatia ushindi. Bora tushikie kamoja ama mbili na sisi tupige bao zote, ni hivyo tutakuwa tushashinda.
Hivi kuna timu ambazo zilitarajia kufika mwisho ama kufika fainali, unaweza ziambia vipi kwa maneno machache?
Kwa maneno machache, kuna timu kama hizi zenye zinacheza saa hizi Industrial Area na Msaimir, alafu pia Southland wa mabingwa hapo awali. Wakra pia walikuwa wameanza vizuri. Ryan kila mara mimi huwaombea at least washinda, wajawahi shinda na Lusail wakiwa na Wakra. Lazima wajikaze, alafu kuwe na ile game management, kwa maana mali wanapoteza ni kidogo. Sisi wote tuko na same shift ya kazi, tuko na same training schedule. Sasa ni ile tu commitment kidogo na watia moyo na wapatia pia changamoto, at least wajitolee ili wapate kufanya mazoezi vizuri, alafu wakati ya mechi pia wapate kucheza vizuri.
So tunashukuru sana, tunategemea kuanzia kwa dakika ambazo zinazokuja, na maybe unaweza waambia watazame katika runinga ya MC Wamaji TV ili waweze kupata pale information, full information kabisa iwapo, lakini tunatarajia mema kabisa. Na kwa wachezaji wako unawaambia vipi kwa maneno machache?
Kwa wachezaji wangu nawatambua na waamini na wataenda kunipatia matokeo ambayo inahitajika. So wachezaji wangu niko nao imani 100% watapeana matokeo hitajika, na kama itaenda pande ile ingine hatuwezi tukalazimisha. Kwa mpira kuna kuanga na matokeo tatu, either ushinde, udraw ama ushindwe. Na kwa leo vile ni finali, lazima mshindi atapatikana. Sasa maneno ya draw haiko. So kwa wale ambao hawakuweza kufika, mpate kuangalia YouTube MC Wamaji, alafu utapata mchuano wote pale, alafu utaona pia highlights vile games zilikuwa. Ni mimi wenyu mkufunzi Wesonga.